Siku njema ni hii leo msikilizaji, siku ya Ijumaa, Ijumaa njema na tulivu sana. Karibu sana, karibu tuzungumze kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanaileta kwetu na sisi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi naitwa Veronica Frank, karibu sana. Kuna mali jana msikilizaji, tuliishia katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Jonathan, na leo siku ya Ijumaa inakuwa ni sehemu ya 9 tangu tumeanza mkasa huu. Nikushukuru sana wewe ambaye ulianza pamoja nami, hata kama ulikuwa ukikosa ukaendelea kufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Ndio msikilizaji, tuko hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Jonathan anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi Jonathan, haya nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Kuna mengi nazidi kujifunza kila inayoitwa leo mimi binafsi, na ndio maana nikaona ni vyema nikashare nami haya ili ndugu zangu marafiki waendelee kujifunza kupitia mimi kwa haya machache. Jonathan anasema nafasi ya kuachilia, kumwachilia huyu mwanamke aende. Hiyo ndo hatua ambayo nimeifikia kwa sasa. Nimeng'ang'ania, nimepambana, nimelaani, nimelaani na nikalaani tena. Ndivyo ambavyo hata wewe unaweza ukawa unalaani, maana uliachwa katika nyakati ambazo mtu bado unamhitaji sana. Huyo mpenzi bado unampenda sana, ameondoka ili hali bado unamhitaji. Amesema mimi bwana naona wewe bwana unifai, bwana mimi naona wewe hatuendani. Namna yoyote ambayo imekuwa ni sababisho la mahusiano yenu kufa, inawezekana ni mahusiano, inawezekana ikawa ni ndoa, lakini uliachwa katika maumivu makubwa sana, yamekujeruhi, pengine bado yanakujeruhi, umelaani, umelaani tena. Nataka nikwambie, mimi nilishuhudia hii, sikuona hangaiko lolote alilokutana nalo huyu mwanamke, yani sikuliona. Wakati unamwombea ex wako apauke, apauke afubai, yani mafuta yote anayopaka yamkatae. Ndo kwanza kila mafuta anayopaka anazidi kushine. Yale maombi ulikuwa unamuombea aende akakutane na dhoruba huko, yani aende akakutane na moto umwakie, unashangaa ndo kila siku anazidi kugrow, anazidi kupata mafanikio. Alikuwa anatumia gari ndogo ukiwa naye, sasa hivi anatumia gari kubwa. Alikuwa na biashara ndogo ukiwa naye, sasa hivi ana biashara kubwa. Alikuwa hajawahi kusafiri nje ya Tanzania, sasa hivi amekuwa na safari nyingi za kwenda mataifa mbalimbali. Jonathan anasema nimejifunza kwa habari ya mtu niliyeachana naye kumwachilia, kwa sababu nyakati zile yeye anaendelea kujipambania, anaendelea kujibuild, mimi niko naumia na majeraha yangu, niko nalia usiku na mchana, niko naendelea kuomba maombi ya laana bila kutulia, kumshukuru Mungu. Asante Mungu hata kwa hapa tulipofikia, haya mapenzi yamefika mwisho, nipe hatua nyingine. Mimi nilibaki katika masononeko. Kwa hiyo nimekuwa na muda mrefu wa masononeko. Ule muda wa masononeko umeathiri afya yangu, ule muda wa masononeko umeondoa nuru ya muonekano wangu, imenipotezea time sana. Lakini yule ambaye nilikuwa naendelea kumwombea mabaya, nuru yake, mwangaza umezidi kumwangazia. Najiuliza maswali usiku na mchana, je, huyu mwanamke hakuwa mpango wa Mungu kwangu? Mbona alipokuwa kwangu hakuwa amependeza, ameshaini hivi? Kwa nini kule alikoenda tabasamu lake limeongezeka? Ni nini hasa ambacho kimetokea? Jonathan anasema haya yote nayafikiria kwa sasa hivi, nyakati ambazo nimeamua kuachilia, nimeamua kumruhusu aende. Maana hata kama ingekuwaje, narudia tena hii sentensi tena na tena, hata kama ningepata deal kwa biashara nayoifanya, nisingeweza kuafford, nisingeweza Kupata nguvu ya kumtunza huyu mwanamke kulingana na level anazozitaka. Kwa hiyo sasa hivi ndio nimekaa pembeni nasema nilikuwa ninajichochea makuni yaje yaniwakie yanimalize kabisa. Nakwambia haya nimekuwa nikiyasema na nimekuwa nikiamini hivyo, na nimekuwa nikimshauri kijana mwenzangu, mwanaume mwenzangu, pale anapofika mahali, inawezekana ni mahusiano, unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine haya mahusiano yamefika mwisho, umeshabembeleza, ni vikao, umeshamshikilia moyoni, umesha pengine hata umesha kumjeruhi, ukiforce hata afanye kile unachokitaka, lakini unaona haiwezekani, haiwezekani, hata ufanye nini unaona kabisa haiwezekani. Jonathan anasema haya yote nimezidi kujifunza katika safari yangu ya maisha ambayo nimeyapitia, kuachilia, kuachilia, kuachilia na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Jonathan anasema nilitoka hapo na kuendelea na mapambano yangu. Mimi ni mwanaume ambaye naweza nikasema au nikajisemea kwa nyakati hizo nilikuwa nasema labda ndio maisha ambayo Mungu alikuwa amenichagulia. Sijawahi kusema sasa hivi mwenzenu nimeona mwangaza kwenye shughuli ninazozifanya. Yaani mimi nimekuwa ni wa kustruggle asubuhi, mchana, jioni na struggle, faida nayoipata ni ndogo sana. Sio kwamba sifanyi, nafanya kwa bidii, lakini nimekuwa naenda slow slow sana. Nimekuwa napambana, nachokipata ni kidogo. Lakini nakumbuka haya, nakumbuka sana nilivyoachana na huyu mwanamke rasmi, kwa sababu mimi nahesabu kuachana naye ni pale ambapo mimi niliamua kumpa talaka kwa hiari yangu, kwamba sasa aling'ang'ania, wakafanya utaratibu wao, sio akavishana pete, sio akafunga ndoa, wanajua wenyewe ni ndoa gani. Lakini pale ambapo mimi nilimwachilia, jamani, huyu mwanamke namuacha. Jonathan anasema ilipita siku, siku zilipita, nikihesabu miezi kama 8. Jonathan anasema mimi na mshikaji wangu ambaye tulifikaga mahali tukapita kwenye changamoto, na mimi huwa naamini siku zote, yani waga naamini ule ni mkono wa yule mme wake, yani mkono wa yule mwanaume ambaye aliamua kunichukulia huyu mwanamke, naamini ili anidhoofishe, yani ajue kabisa mimi kwamba na mkono mrefu, usitake kuleta mambo yako bwana, usitake kuleta ubabe. Kwa hiyo alitupitisha tukajikuta tumerudi nyuma, ila mshikaji yeye akaja akashikilia ile shughuli. Mimi kuna vibiashara ambavyo nilikuwa nasema nimerudi huku Dar es Salaam nivifanye, nimefanya fanya vikaenda ndivyo sivyo, yani tofauti na matarajio. Mshikaji akaniambia, bwana wewe, hii issue yetu iko huku, njoo tuje tupambane, kwa sababu alikuwa anaamini kwa uwezo wangu niliokuwa nao. Jonathan anasema basi nakumbuka nilifunga safari nikaenda tena mkoani. Kwa hiyo nikatoka huku Dar es Salaam nikaenda kule. Nyakati hizo tunazungumza, yule mwanamke alishahamaga kule. Yule mwanamke akarudi yuko Dar es Salaam. Yuko Dar es Salaam. Yaani anaishi kwenye nyumba ambayo mimi nisingeweza hata kumwezesha kuishi kwenye hiyo nyumba. Unaona? Ndio kama anavyosema amekuwa kwa kipato anachopata kwa maisha ambayo anaishi na huyo mwanaume, vitu anavyomwezesha, amekuwa msaada pia kwa familia yake. Kwa familia yake, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama tegemezi kwa familia. Kwa wakati mimi naishi naye, hata alikuwa akimention changamoto za familia yake, mimi nasaidia nini? Mimi mwenyewe pale alikuwa ananisaidia kulipa kodi. Mimi mwenyewe pale nilikuwa naweza nikachangia hela ya chakula kwamba leo bwana mimi hapa si chochote leo. Yeye akatafuta chakula akalipa. Kwa hiyo anaendelea vizuri. Yani anaendelea vizuri. Na hata ilifika kipindi nilibadilishaga namna ya kuomba. Yani siombi tena maombi ya laana. Yani kwamba mimi sikai nianze tu kusema yani nakwambia Mungu amlaani. Mungu amlaani. Sasa Mungu amlaani vipi mzazi mwenzangu? Mungu amlaani vipi mzazi mwenzangu? Kwa mfano mimi nimepita kwenye kipindi kigumu, hiki kipindi kigumu sana. Niye ndo analipa ada za watoto. Na huwezi amini hata watoto wangu pale walipokuwa wanasoma, huyu mama aliwapeleka kwenye shule nzuri zaidi. Mtaniambia haya, wewe Jonathan unapenda bwana mseleleko bwana. Ndio nasema sasa. Alichukuliwa akapelekwa watoto akaenda kusoma shule nzuri zaidi. Nao ni watoto wangu mimi.
Lakini nimekubali kwamba sina sasa hivi, huyu mama anaendeleza gurudumu. Kwa hiyo nimechange hata namna ya kuomba yale maombi mabaya yale, kwa sababu hata nikiendelea kuyaomba pengine yasitimie, kwa sababu kama tangu nimeanza kuomba yanaweza akatimia, mbona hata yangetimia? Maana hata mwanamke pengine angepinda huu mdomo, labda angepigwa hata stroke upande mmoja hivi. Unaomba kwa ex wako, unamuombea nini? Apigwe hata na stroke. Unaomba hivyo, yani siku amke akute vitu vimebadilika. Siku amke huyu mtu nakwambia akutane tu na jambo moja la kumsononesha. Lakini utaendelea kuomba maombi ya kazi gani tena? Yana faida gani tena? Mimi sikuona tena kama yana faida, na baadaye niliamua kuangalia na kuchagua maisha mengine. Ndio tunazidi kusonga mbele, msikilizaji. Basi niwashukuru sana. Yes. Ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Jonathan. Jonathan anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Jonathan anasema sasa, mimi Jonathan nimekubali yote na siku zimekuwa zikisogea. Kwa hiyo niliamua kurejea kule mkoani na hali ambako niliwahi kwenda, na nilienda kwa ajili ya mpenzi wangu kwa kipindi hicho ambacho huko ndiko tukafikia maamuzi ya kusema tuoane, na kweli tukakamilisha hizo taratibu na tukaoana mimi pamoja na mwenzangu. Yaliyotokea yakawa yametokea, lakini sasa nimerejea kwa ajili ya kazi zaidi. Ndio. Jonathan anasema basi nilishikamana pamoja na mshikaji na nilifikia nyumbani kwa mshikaji. Yaani hapa mahali ambako mshikaji anaishi ndiko mahali ambako nikawa nimefikia. Kwa hiyo akawa na chumba hapo, mshikaji, tupige kazi, tupige kazi, tutafute hela bwana, tutafute hela. Wana nafasi ya kumiliki wale wenye nguvu. Yaani mwanaume ukiwa na hela unakuwa na uwezo wa kujibu maswali mengi ya mwenza wako. Watu wanasema kwamba yani bwana wewe hamna kitu bwana. Hayo maneno tu. Mtu anaweza akafall in love hata kwa mwanaume asiyekuwa na kitu kabisa, yani hana chochote. Ni sawa, mimi siwezi kujaji chochote kuhusiana na hilo. Nachoamini watu wanatofautiana sana. Kwa hiyo unaheri wewe ambaye umekutana na mwanamke ambaye yani wewe upo kama baba wa familia lakini hufanyi chochote, na mkeo anakuheshimu na anakupenda, anakupa thamani yako wewe kama baba wa familia. Yani unaheri sana, tena umshukuru Mungu sana sana, kwa sababu pengine sio wanawake wengi wenye kustahimili hayo. Sijajua, labda si kwa sababu sio nature ya mwanamke yeye kuhudumia. Unaona, kwa sisi wanaume Mungu ametuumba hivyo, sisi kutunza wake zetu sio kitu ambacho kinatupa mateso. Unajisikia furaha. Mwanaume ambaye unaona unakuwa majibu ya maswali ya watoto wako, familia yako, unajifeel proud, si ndio? Kwa mfano mwanaume ambaye unajua sasa hivi watoto wangu wanaishi kwenye nyumba salama, hujafanikiwa kujenga, lakini umepanga nyumba ambayo unajua kabisa ni salama kwa watoto wako. Una uhakika kabisa kwamba watoto wangu wanapata mahitaji ya chakula ya kila siku. Una uhakika kwamba watoto wanasoma kwenye shule nzuri na wanapata mahitaji yao yote. Ukiangalia mkeo anapata mahitaji yote, pengine hata umemfungulia biashara, anafanya biashara yake. Wewe mwenyewe unaona kabisa vingi navifanya kwa ajili ya familia yangu, vingi vinavyofanyika kwa ajili ya familia yangu. Mimi kama baba na mchango 70%. Nina mke, ni kweli anafanya kazi na yeye anawezesha, lakini mchango wangu mimi ni mkubwa kuliko mke wangu. Mke wangu yeye anafanya, lakini sio kwamba yeye ndo afanye pakubwa. Wewe mwanaume ambaye unafanya majukumu hayo unajisikia, unajifeel proud. Mimi hiyo kitu nimekiona, nimepitia hiyo situation, najua jinsi ambavyo inaondoa ujasiri kwa wewe mwanaume kwa mwanamke wako. Sijui kama umepata kibali, umepata neema, una mwanamke umtunzi, ufanye chochote na una sauti, anakusikiliza, anakuheshimu, ni una bahati sana. Mtunze huyo mwanamke, mpende huyo mwanamke, mheshimu sana. Jonathan anasema kwa hiyo niko hapa napambana.
Napambana. Kuna maneno yule mwanamke aliniambia ambayo yameendelea kunitesa sana. Jonathan, ninakwambia mimi ni mwanamke ambaye ni mvumilivu sana, nakwambia. Mtafute mwanamke aje akuvumilie na maisha yako haya. Yaani upo tu. Yaani mimi nipo tu. Mwanamke anataka angalie mwanaume anafanya nini. Mipango. Naambia una mipango gani? Tena siku hizi unakutana na msichana na kuuliza una viwanja vingapi? Unataka kunioa, anataka kujua unatumia usafiri gani? Uko hapa mjini Dar es Salaam na miaka mingapi? Na miaka 30 hapa Dar. Na miaka 10 na ngapi? Tangu umeanza kukaa hapa Dar, hiyo kazi ambayo unaifanya imekupa nini? Umekaa miaka 10, 15 huna hata kiwanja. Una mpango gani? Unaulizwa una mpango gani? Maswali ambayo sasa hivi watu wanaingia kwenye mahusiano wanaulizana. Mwenzangu una mpango gani? Na maana watu hawataki kuingia tu mahali kwa mtu ambaye haeleweki. Jonathan anasema nimejifunza mwanaume kutafuta hela. Yaani heshima yako pamoja na mengine mengi unaweza ukayafanya. Ukawa na sauti nzito kwenye familia, ukiongea hivi ni kama simba anaunguruma. Mimi baba nimesema, nataka nikwambie hata uwe na sauti nzito vipi, lakini kama hutatunza familia, huta facilitate familia yako, nataka nikwambie wenzako, hiyo sauti ya simba wenzako wanaweza wakawa wanasikia ni kisauti kidogo cha nyau ndani ya nyumba. Nazungumza mimi binafsi. Nazungumza mimi binafsi kwa sababu mimi haya nimeyapitia mimi binafsi. Sijajua wewe unavyopita unapitaje pitaje, lakini nazungumza mimi kwa sababu nimepita hiyo, huo moto nimeupita, najua jinsi ulivyonigharimu. Mimi pamoja na mshikaji tunaendelea kufanya kazi. Yaani nataka niseme kitu. Jonathan anasema, Jonathan anasema nataka niseme kitu. Mimi Jonathan nimekuwa ni mtu wa kulaumu sana. Unajua hadi familia yangu, ndugu zangu wengine asema yani huyu bwana, huyu mwanaume gani huyu bwana, analalamika sana. Yani nikatafsiriwa kama mwanaume mlalamishi. Yani mimi naona nimeonewa. Yani kitendo huyu mwanamke alichonifanyia ni kama ni ukatili mkubwa sana. Yani nimekuwa nikilalamika. Yani mimi ninalalamika, naweza nikalalamika hata kwa mtu yani ambaye siko naye karibu, nikajikuta tunaanza kuzungumza, yani wanawake hawa ni mashetani sana, mimi nakwambia. Yani wanawake hawafai kabisa, yani hawa viumbe wa ajabu sana, hawa sio watu wa kuinvest kwao. Mimi nakwambia nilifanya 1 2 3 kwa mwanamke, nimempa upendo wote, kaondoka kwenye maisha yangu. Yani mimi. Kwa sababu moyo ulikuwa na majeraha sana. Moyo ulikuwa na maumivu. Lakini nilipojikita mimi pamoja na mshikaji tunafanya hii shughuli, nilianza kuona mwanga kwenye ile biashara sijawahi kuiona. Yaani mimi pamoja na mshikaji tuliona nuru na mwangaza kwenye biashara hatujawahi kuona. Tulianza kupata deal ambazo tumezitafuta kwa muda. Kuna watu wengine ambao wanatupa deal ambao tulishawahi kuwafuata. Yaani ulishawahi kwenda kuomba tenda mahali ukapeleka proposal yako ukaona hivi wakaipitia wakasema hawa bwana hawa hawafai bwana, hawana uwezo. Lakini ile maneno yale yale, vitu tu vikabadilika tarehe na nini, ukampelekea akasema mbona hawa watu hawa kufanya nao kazi hawa, mbona hawa ndio tulikuwa tunawatafuta hawa. Nataka nikwambie proposal zile zile ambazo tulizitumia, zile zile proposal tulizozitumia ndo zile zile ambazo leo zimekubalika mahali hapa. Jonathan anasema Rafiki yangu, mshikaji wangu na muhesabu kwangu kama ndugu yangu alikuwa ananiambia, Jonathan, shangaa, ona hiki kitu cha kushangaza, angalia hiki kitu cha kushangaza. Tulipata pesa. Tulipata pesa na mshikaji akaniambia, ndugu yangu, hii pesa hii ambayo tumepata hii inakuwa kama faida, ni kweli tunatakiwa tufanye vitu vingine, lakini mshikaji kapange. Nenda kapange. Kwa hiyo mimi nilitoka nikaenda nikapanga, na mshikaji akaniambia, mshikaji nenda nataka pange chumba na sebure, angalau nyumba ukae urelax. Kwa hiyo nikaenda nikachukua chumba sebure yenye jiko na choo safi kabisa, nikaanza kukaa. Tukaendelea kufanya kazi. Wakati mimi ninamuona huyu mwanamke na mimi sasa, unajua ninaendelea kuchungulia. Sio kwamba nina maumivu, no. Sio kwamba nina maumivu kwa sababu nishaumia, nishasamehe. Unajua nishaachilia. Alafu unajua baadaye tulivyoachana tuliweka mazingira mazuri kwa habari ya mimi kwa watoto wangu, kunaenda naona watoto wangu, nina furahia watoto wangu, na mimi mambo yangu tu yalikuwa hovyo, lakini plani zangu kwa maana mimi niwe sehemu ya kuhakikisha watoto wangu wanajua mimi ninafanya kitu kwao, sio kwa habari kwa huyo baba ambaye ni baba yao mdogo. Sasa ina maana ni baba yao mdogo ambaye kwa kupitia baba yao mdogo ndo wamekuwa wamehamishwa kwenye ile shule nyingine. Si kuna mtu ananielewa? Hivyo yani. Kwa hiyo nilikuwa nachungulia kiukweli, niwe muwazi, ni kama wewe ambavyo unamchunguliaga ex wako, umchungulie. Kwa mfano upitipiti kwenye peji yake ukajua vipi mpauko upo au anaendelea kushaini na hisi yake anaendeleaje. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nikifuatilia. Tena mimi sio kufuatilia tu, kuuliza hata wapambe vipi, unaambiwa Huku nakwambia mwenzio ameongeza ofisi ya pili. Ukitaka kujua maumivu yanaweza kama maumivu ni pale ex wako uliokuwa unamwombea mabaya ndo anazidi kuchanja mbuga, yani ndo anazidi kushaini. Unajiuliza hivi ilikuwaje? Lakini ndivyo ambavyo inakuwa. Lakini sizungumzi hayo kwamba bado na maumivu, hapana. Nishasamehe, nisharuhusu maisha mengine, nimeshakubali. Nilibebewa mke wangu na mwanaume aliyezidi uchumi. Mwanaume aliyezidi uchumi akajua udhaifu wangu, akajua gepo ambalo niko nalo, akaja kwa mke wangu. Alikuwa naye ana shauku na hivyo vitu, ana haja na hivyo vitu, anataka maisha mazuri, anataka magari mazuri, anataka mali nyingi, akamnyakua akaenda. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Jonathan Zaidi. Msikilizaji, tunazungumza kuhusu maisha na haya ni maisha ya ndugu yetu anaitwa Jonathan, simulizi ambayo leo imekuwa ni siku ya 9 tangu tumeanza simulizi hii. Jonathan anatueleza haya akisema ameyapitia katika safari yake ya maisha. Jonathan anasema milango ilizidi kufunguliwa kwenye maisha yangu na nilizidi kumuona huyu mwanamke naye akizidi kufanikiwa, akizidi kuwa na furaha. Ndio. Jonathan anasema tulipoendelea kufanya shughuli zetu, Mungu akazidi kutufungulia milango. Hatimaye mimi nikanunua gari yangu ya kwanza. Nikanunua gari ya kwanza. Sijawahi kununua gari, nimestruggle kweli kweli. Nikanunua gari baada ya kuachana na huyu mwanamke. Ndo mimi nikaanza kuona mwangaza wa uchumi, nikaanza kuona nuru mpya kwenye maisha yangu. Jamani, ni hata nikaanza kuona kuna wili kwenye maisha yangu. Nikaanza hata kuvaa mavazi jamani, angalau yenye muonekano mzuri. Mimi unaweza kukuta nayapendeza, lakini kisuti hicho unakuta na kivaa hicho hicho na kivaa hicho hicho. Ukiviona viatu vyangu nimevibrush vizuri, lakini vimechoka kwa sababu bado biashara ilikuwa haijashanganya. Kiatu ambacho unakivaa mara kwa mara, jamani ndugu yangu, si unajua kinachoka. Lakini ukiwa na viatu vitano, vipi ukawa na viatu 10? Vipi ukawa na viatu 20? Vipi ukawa na viatu tofauti tofauti? Maana mtu katika maisha unaweza ukawa na raba moja na kiatu cha kawaida kimoja na sendo moja. Kwa hiki kiatu ndo unavaa kazini. Hii raba utasema uvae weekend nini nini. Ukirudi au hiyo simple. Viatu vitatu na rotate navyo. Kwa nini visichakae? Kwa nini visichoke? Vinachoka. Vinachoka maana vinatumika sana. Hasa inafika kipindi unaniona niko na viatu vya ofisini, viatu 7. Leo nimevaa hiki kina rangi hii, Kesho kina rangi ya uduzungwa, kesho nimepiga black, kesho kiatu kimemekua mix mix hivi na weupe weupe wewe. Nikaanza kuona mabadiliko. Niliendelea vizuri. Nataka niseme kile ambacho nilikuwa nakiona miaka iliyopita ndicho ambacho tunakiona sasa hivi mimi na mshikaji wetu na mshikaji wangu. Kampuni ikazidi kukua, kampuni ikazidi kuongezeka, na mimi nilichukua majukumu yangu. Nakumbuka niliomba appointment na huyu mwanamke kiroho safi kabisa, na sio yeye, nilikuwa nimeshirikisha pia baadhi ya ndugu yake ambao ni ndugu muhimu sana. Nikamwambia mimi nataka tuzungumze naye, sipendi ya mambo sio twende wapi na nini. Mimi bwana nataka watoto wangu. Na anaweza akasimama na kunipinga kwamba watoto hutaweza kuwahudumia, kwa sababu hiyo ndio fimbo aliyokuwa ananichapia. Watoto wanahudumiwaje? Nawezaje kuacha watoto wangu? Katika mazingira gani? Katika maisha gani alionayo? Yeye mwenyewe hana hakika pa kuishi. Yeye mwenyewe hana kipato cha uhakika. Yeye mwenyewe sasa hivi hana shughuli ya kufanya. Yaani nilipigwa mawe mpaka unafika kusema sasa, ila kweli, hebu ngoja tu niwaache watoto. Hii vita hii itazidi kuniumiza zaidi. Kwa sasa nataka watoto wangu. Kwa nilimwambia bwana, mimi naomba watoto wangu. Akaniambia unanihakikishia vipi usalama wao na nini na nini? Mimi nikamwambia usalama wao ni mkubwa, lakini mimi nawahitaji watoto wangu wawe kwenye miliki yangu mimi, watakuja kukutembelea kama mama. Watoto hiyo shule ambayo unasema wanataka kusoma, nitawaendeleza kuwasomesha kwenye hiyo hiyo shule, lakini kwa ada yangu mimi. Yani kwa ada yangu, na gharama ilikuwa ni kubwa hiyo shule, lakini kwa hapa nilipofika nafanya kwa ajili ya watoto wangu, nitapambana na naona nuru, mwangaza. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mimi nilivyokubaliana na huyo mwanamke kwa mapatano, kwa sababu huyu mwanamke alipofika kwa huyo baba akapata mtoto mwingine. Unaona? Kwa hiyo nikaona na sababu ya mimi kusimama kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo hilo lilipita bila pingamizi. Nilimshukuru Mungu kwa hilo, nikamshukuru na namuona anaendelea vizuri. Jamani, anaendelea vizuri huyu mwanamke, anaendelea vizuri. Na kwa maelezo ninaambiwa huyo baba anampenda huyu mwanamke, anampenda kweli kweli, anampenda sana, anampenda sana, anamkea sana. Ni wapi huko mavacation, wapi huyu mwanamke yeye anasafiri tu, nakwambia anajipiga mapicha leo, sijui yuko nchi gani, kesho yuko nchi gani, sijui kaenda kufanya nini, kitu ambacho mimi havikuwa vipaumbele vyangu. Hata kama ningefanikiwa nisingeweza pengine kumfanyia hivyo vitu ambavyo yeye alikuwa na shauku navyo. Katika njia njema, niseme nilimwachiliaga huyo mwanamke katika njia njema, na hata hapa tulipofika watoto wakawa wako chini yangu katika njia njema. Kwa hiyo ana nafasi kwenda kuona watoto shuleni na nini, lakini mambo mengi nikawa nimesimama mimi kama baba kwenye familia. Lakini kiukweli haya ni mambo yaliniathiri sana kuhusu mambo ya ndoa kwa ujumla. Lakini mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye alianza na mwanamke wake from chini kabisa. Walikuwa wanakaa kwa nyumba ya kupanga, wakaja wakapiga hatua, wakapiga hatua. Mwenzangu yeye alifanikiwa kuwa na mke wake katika nyakati wakiwa hawana, mpaka pale walipopata walikuwa pamoja, walizidi kushikamana na wakazidi kupendana, yani wakazidi kupendana. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kinatokea kwa kusudi, kila kitu kinatokea kwa kusudi, na mimi nikayapokea hayo kwamba tunaishi katika ulimwengu, kuna mambo yanatokea kwenye maisha, lazima tukubali, tu accept na turuhusu maisha mengine. Kutokukubali ni kuendelea kujitengenezea maumivu ndani ya moyo, vinyongo ndani ya moyo, ambao vinyongo ndani ya mioyo yetu ni milango ya matatizo mengi, hata matatizo ya kiafya, visasi. Leo watu wanafanyana visasi, leo watu wanafanyana mambo ya hila kwa sababu wameshindwa kuaccept. Jamani, mapenzi yapo, mapenzi wake yanafikaga mwisho. Ukishaanza kuona yamefika mwisho, accept mapenzi haya jamani, yamefika mwisho, ninyanyue vilago vyangu, imefikia mwisho, sio dhambi. Yakifika mwisho sio dhambi. Jonathan anasema mimi kama ningezidi kung'ang'ania ili penzi la huyu mwanamke na nakuta siwezi, si ningekuwa kichaa? Ningekuwa kichaa. Lakini namshukuru Mungu aliyenipa ujasiri wa kuaccept. Na wewe unajiona kijana, kwa mfano una date na mtu ambaye ni msichana anapenda maisha ya juu. Yaani wewe ukijitazama unachompa hakimtoshi, na wewe unajua kabisa Huyu msichana ni mtu wa matawi. Umepambana, umemnunulia gari ndogo, labda umemnunulia IST. Yeye haoni kama hiyo gari ina value kwake. Anasema gari ndogo, mimi kwa nini gari ndogo? Mimi I don't like it. Wewe ndo umepambana, umefika mwisho. Unaona? Sasa wewe si utakufa na ugonjwa wa moyo ndugu yangu. Na maana lazima ukubali kwamba huyu mwanamke nampenda, hapa nilipo siwezi kumuhimili. Siwezi kumuhimili, au nikubali awe wa kwangu, lakini watu wengine waendelee kumtumia. Wamtumie huku, wamtumie arudi kwangu. Waende wamtumie arudi kwangu. Anigeuze mimi kama kituko tu hapo nyumbani, kwamba ni mwanaume lakini mjinga yule anakaga tu, ana shida. Mwanamke atoke usiku wa manane aende kwa watu wengine, arudi nyumbani na usimuulize. Labda ukubali maisha namna hiyo, na ukubali pia kuletewa magonjwa, ukubali vyote ambavyo vinaweza vikawa sio vizuri kwako. Kwa sababu gani? Unang'ang'ania mahali ambako unajua sina uwezo napo. Na hivi ndivyo ambavyo vitu vinaathiri wanaume tulio wengi, vinatufanya tupate maradhi mapema, vifo vya mapema, tunabeba maumivu, tunabeba maumivu, tunaona unafanya pale sawa sawa na uwezo wako. Mimi nimejifunza, nilikuja kubarikiwa, Mungu anipa mwanamke ambaye hata mwanzo nilipokutana naye sikumuonyesha kama mimi na vitu hivi, alinionyesha moyo wa upendo. Tukaanza kuelewana na mwisho wa siku ndio mwanamke ambaye amekuwa ni mke wangu kwa sasa. Na kwa nia njema watoto wetu wamekuwa, unaona. Na mimi Mungu akanibariki hapa nikapata watoto na yule mwanamke katika njia njema. Kuna mafanikio ya watoto wetu, kwa mfano wamefika level fulani za kielimu na nini, tunakutana na yule mwanamke tunasalimiana, sisi ni wazazi, unaona, ananipongeza, watoto wetu wamekuwa, na mimi nampongeza. Tunatakiwa tufanye nini? Tuna hivyo watoto wamekuwa. Kwa hiyo nimejifunza katika maisha mimi binafsi, natamani kumwambia mtu ajifunze pia kupitia kwangu mimi, kwa vitu ambavyo anaweza akavibeba, vile ambavyo anaona sio vya msingi anaweza akaachana navyo, lakini natamani tujifunze kuachilia. Maisha haya ni mafupi sana. Usikae na jakala moyo ndani ya moyo. Kuna vitu huwezi kubali, pambana, amka tena, songa mbele. Jonathan anasema, lakini zaidi sana nilikuwa natamani kusema, mwanaume popote pale ulipo, nguvu yako kwa mengine mengi unayoweza kuonyesha wanaume wako, lakini uchumi una nafasi ya kuonyesha wanaume wako. Heshima yako pia itajengwa na mambo mengine mengi, lakini uchumi pia una nafasi. Kwa hiyo asubuhi, mchana, jioni, umiza kichwa sana, pambana sana kwenye eneo la uchumi ili uweze kuwa ni mtu wa thamani. Na ndio maana yule ambaye ana uchumi anaweza akawa na heshima, anaweza akakubebea hadi mke. Watu wangapi? Si watu leo wako na huzuni, wana huzuni, wana kumbukumbu ambazo zilipita, wamezisahau, lakini ziliwahi kuwaumiza, lakini walibebewa watu. Kwa sababu gani? Mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna sababu ya kujijenga kiuchumi ili mwisho wa siku mambo yawe mazuri. Huyu ni ndugu yetu anaitwa Jonathan. Msikilizaji, Jonathan ni simulizi ambayo imekuwa ya siku 9 na ni simulizi ya kitofauti. Unaona hadi tumemaliza ni simulizi ya kitofauti. Naamini kuna kitu umejifunza. Tunaenda kumaliza mwaka jamani, siku si nyingi, mwaka unageuka. Kuna mahusiano umeyashikilia yanakutesa, yanakuumiza. Kuna mahali upo kabisa unaona jamani, niliponea chupo chupo wamo fulani, hutakiwi. Unaona kabisa penzi limefika mwisho, unaling'ang'ania, unaling'ang'ania, unasema nini nakufa nalo, na utakufa nalo kweli. Jonathan anakuambia jifunze kuachilia. Uwezi ukajua kwa nini huyu hakutaki tena, kwa nini huyu anakuhitaji tena, kwa nini anakuona jalala, anakuona huna thamani. Kuna vitu wakati mwingine kubali, kubali, then anza upya, na Mungu atakutia nguvu katika hiyo safari na utaamka tena. Unadharaulika, una uchumi, Mungu atakupa uchumi. Na uwezo ukajua pengine yeye ndio kizingiti kimesimama hapo, wewe ukashindwa kuona mwanga mpya. Unaweza ukaachana na mahusiano ukakuta mambo yanakuwa mazuri na ukakutana na mtu mwingine ambaye ni sahihi pia. Ndio basi, msikilizaji, hapa mimi nikitazama naona muda umekwenda. Jamani, leo tulikuwa tunakamilisha simulizi. Kuna mtu hapa kaniambia, lakini Vero, yani hapa maneno umeyarudia, nazisoma comment hapa.
Haya jamani, mtanisamee, nilikuwa tunasisitiza jamani. Si mwisho mwisho ndo nawasisitiza.